Mchezo umemalizika, lakini matarajio ya Tanzania hayakwenda kama ambavyo wengi tulitamani ya yaende. Labda kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, Stars tumefeli wapi siku ya leo na Kongo walikuwa wapi bora?
Ya kwanza jambo la kumshukuru Mungu, mechi imekwisha. Tulichokipata ndo hicho Mwenyezi Mungu ambacho ametujalia kukipata kwa siku ya leo. Mimi naamini vijana wa Taifa Stars wamecheza mpira mzuri sana. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 87 vijana wamecheza vizuri sana. Wamekuja kufanya mistake dakika 88, 90 nafikiri vitu kama hivyo. Tulitamani kutoka wote nyuma kwenda kuwataki DR Congo, na DR Congo tumecheza na dude kubwa sana ambao limetuzidi kwenye rank za kafu hadi mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wanacheza Wolves, Brighton mbele. Kwa hiyo ina maana ukiangalia ni uwezo gani ambao kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja ameweza kutuzidi. Naamini kwamba yale makosa ambayo tumefanya mawili yamekwenda kutugharimu kwa quality ya wachezaji wa DR Congo. Mimi naamini kwamba vijana wamecheza mpira mzuri sana, lakini mpira huo una matokeo ya kikatili.
Mechi iliyopita Stars walicheza vizuri zaidi na leo wamecheza, japokuwa wamecheza vizuri lakini tumepoteza nyumbani. Unadhani kipi kilifanyika mechi iliyopita na leo tumekikosa kwenye mechi ya hapa nyumbani?
Ukiangalia mechi ya tarehe ngapi ile DR Congo tulivyocheza, tulicheza kwenye mpango kazi wa kudefend zaidi, alafu tunakwenda kuwashambulia kwa kustukiza. Mechi ya leo tulikuwa tuna wigo mkubwa katikati ya kucheza watu watano nyuma watatu, kwa sababu tulikuwa tunahitaji sana kufunga milango na kwenda kuwashambulia, kuwataki zaidi, yani kuwafanyia pressing muda wote, na ndio kitu ambacho tulikwenda kufaulu katika hilo. Lakini dakika za mwisho tulijaribu kujisahau, lakini tumekwenda kuadhibiwa na wachezaji ambao wana quality kubwa sana. Mimi naamini Kongo kwenye quality ya mchezaji mmoja mmoja wametuzidi kila idara. Hiyo haina ubishi. Tumecheza na watu ambao ni wakubwa, ambao wametuzidi kila kitu. Kwa hiyo haya matokeo mimi naamini Watanzania wayachukue kwenye engo ya kawaida, kwamba sione kwamba wachezaji wetu wako chini ya kiwango, ila wamecheza na nani. Mimi naamini viwango vya wachezaji viko vizuri. Taifa Stars hii ambayo imeenda kumfunga Guinea, tumeenda kumfunga Mzambia, wewe unasemaje kwamba Taifa Stars hii mbovu? Mimi naamini kabisa lazima shabiki awe na kitu inaitwa ya subra, kwamba tunacheza na timu kubwa, inawezekana tukafungwa tukapata sare. Tulivyokuwa tuko Kongo, asilimia kubwa wa mashabiki na hata viongozi walikuwa wanatamani tupate sare, lakini yote kwa yote tumecheza na timu kubwa, tumeadhibiwa ugenini na nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tutengeneze spirit sasa ya kuhakikisha kwenye hizi mechi mbili ambazo tumezibakisha twende tukashinde, ili na sisi tuqualify kwenda Morocco.
Kuna maboresho yote ambayo mwalimu anaweza kuyafanya yakatufanya kushinda michezo yetu miwili ambayo imebaki?
Of course mimi naamini kabisa Morocco akae na vijana wake kwanza, ajaribu kuwatengeneza kisaikolojia. Ukiangalia ni kwa nini mechi za nyumbani huwa sisi inakuwa ni ngumu kwetu kushinda. Na kurudisha nyuma kidogo, tumecheza na Algeria hapa, wakatufunga, tukaenda kwao, tukaenda kupata sare nyumbani kwao, tukapata sare. Tumeenda kucheza na Uganda, tukawafunga Uganda, hapa tukapoteza. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu ambavyo wachezaji wa Taifa Stars wanahitaji kupatiwa saikolojia, si ndivyo? Wafanyiwe counseling ili wajue kwenye mechi ya nyumbani ina umuhimu sana. Mechi yoyote ina umuhimu sana kuweza kujituma kwa asilimia kubwa. Mimi naamini bado tuna nafasi ya kuweza kufanya vizuri bila shida.
Nafasi ipo. Kundi limekaa vibaya.
No, endapo mechi ya leo jioni wanacheza Guinea na Ethiopia, tukimuombea Mungu, maana sasa hivi hapo tunabidi tucheze na Danado, si ndivyo? Ethiopia akipata sare au akishinda, ina maana yeye anakuwa na pointi 4. Sisi tunakuwa na pointi 5 zile zile, si ndivyo? No, 4 tunakuwa naye. Ethiopia sisi tunajua tunaenda kumalizana naye vipi. Guinea akija hapa lazima tujipange upya kuhakikisha kama kweli safari ya Morocco tunahitaji. Hizi mechi mbili hazina option yoyote zaidi ya ushindi.
Mashabiki mara baada ya mchezo kumalizika ni kama wamepagawa hivi lawama kwa mwalimu, mabadiliko. Unadhani mabadiliko yametuathiri kwa namna yote na kupelekea kufungwa?
Hapana, amefanya mabadiliko ambayo mimi nimemuelewa sana. Kumtoa Lusajo akamuingiza Bakari Nondo Mwamnyeto. Ina maana Jobu, Dickson Job atanue. Alafu atanue. Alafu Shabalala aishi kwenye mstari ambao unagawa uwanja. Maana yake nini? Aende Shabalala akaongeze mashambulizi mbele. Kwa hiyo kuna watu ujue ni mashabiki ambao vigeugeu. Juzi tumeshinda mechi ya Guinea, wamesifia sana kwenda airport kuwabeba wachezaji, si ndivyo? Kwa hiyo baadhi ya wachezaji, mashabiki wa Tanzania, mimi naamini si wa kweli. Ukisimama ukiongea ukweli kuhusu mpira wanaweza kukutukana sana, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini Tuendelee tuishi kwenye mpira kwamba mpira una matokeo ya kikatili. Tuuheshimu mpira na pia umheshimu mpinzani unaokwenda kukutana naye. DR Congo sisi ametuzidi kwenye kila kitu kwenye football. Kwa hiyo lazima tuamini kwanza, tumheshimu mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Tusitoke tu nyumbani, unatoka nyumbani umekula magimbi ukajua wewe DR Congo hapo unaweza kumshinda. Na hiyo ni option ya kwanza kupata matokeo. Lakini lazima uwe na nidhamu ya mpinzani unakwenda kukutana naye. Unatoka zako huko sijui huko vigimbi huko unakuja hapa kuhakikisha kwamba wewe unakuja kumtukana sijui Morocco kwamba wewe sijui kikosi chopanga. Kikosi ni hiki baba kimemfunga Zambia. Kikosi ni hiki tumetoka kumfunga Guinea. Unataka nini? Acheni tuendelee kuisupport timu yetu. Hii ndio timu yetu. Na mimi naamini kabisa Stars hii ni bora zaidi.
Baada ya mchezo wa kwanza Kongo kule, lawama zilikuwa nyingi kwa Ally Salim, lakini leo amefanya save nyingi matata sana. Bado tunaendelea kumwamini kama Tanzania ambaye tayari ameshajichukulia ufalme wake.
Of course watu wanalalamika sana. Nilikuwa na mashabiki fulani niliokuwa nimekaa nao jukwani, wanasema kwamba ni kwa nini Ally Salim anaaminiwa kwenye milingoti mitatu wakati yeye ndani ya klabu yake hapati nafasi. Lakini tutambue kwamba kukosa nafasi ndani ya Simba Sports kuna mtu ambaye amemzidi na ni chaguo la kocha. Kwa hiyo yule kuna vitu anavifanya kila Mtanzania naamini anaweza kufanya. Leo hii Ally Salim anaweza kaenda akacheza dabi na akakuofa kila kitu. Kwa hiyo lazima tumwamini yeye kama Mtanzania mzalendo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Ally Salim kuna vitu kama binadamu anapotea, lakini sio kwamba yeye moja kwa moja amehusika kwenye kupoteza mechi kama ya leo. Hapana, angalia save aliyokwenda kuifanya kwa Mayele. Mayele ni mchezaji mkubwa sana ndani, tunamjua hapa Tanzania na vitu anavyofanya katika nchi ya Misri tunavielewa. Kwa hiyo kufika 1v1 kutaka kufunga, lakini Ally Salim amefanya kucheza save. Kwa hiyo lazima tumpe credits nyingi sana. Kama kuna mistake ambayo ameifanya ya kibinadamu, hakuna golikipa yoyote anaweza akakuofa kwenye kila kitu. Mistake zipo, na ukiangalia magoli ambayo tumefungwa, kuna marking ambayo ilikuwa ni mbovu katika mabeki yetu kufanya. Kwa hiyo mimi naamini tusiingie huko sana. Hiyo kazi anayo Morocco, kurudi kiwanja cha mazoezi na vijana wake kuwarekebisha sehemu ambayo walikosea. Mimi naamini bado nafasi tunayo. Tuendelee kuwaombea wawe na afya njema na tuendelee kuwaombea dua. Mimi naamini Morocco tunakwenda.
Unaiona wapi Tanzania katika michuano hii?
Of course ndo kama ninavyokuambia kwamba sisi tukiplay vizuri pati yetu kwenye mechi mbili kati ya Ethiopia na Guinea tunakwenda. Hatuna option yoyote ya kuweza kucheza kwenye hizo mechi mbili. Moja tunacheza away, moja tunacheza home. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tunaenda kwenda kupata matokeo. Insha Allah tunaenda kufuzu kwenda Morocco 25.
Hii kauli ya kwamba Tanzania hawawezi kushinda katika uwanja wa nyumbani, unaona inatuathiri kwa namna yoyote?
Ndio maana nikasema kwamba kuna vitu ambavyo kweli hii kauli, kwa sababu unapocheza mechi zaidi ya ukaonekana kwamba unapoteza au unasale kwenye kiwanja cha nyumbani, kuna vitu ambavyo labda kiakili wachezaji hawapo vizuri. Ndio maana nikasema wachezaji wanahitajika mwalimu awafanyie counseling kwenye dressing room kuhusu matokeo ambayo labda tunapoteza nyumbani. Ukiangalia Algiers walitufunga hapa, tukaenda kwao, wale ni majanti katika bara la Afrika, tumeenda tukasuluhu na tukapata nafasi ya kwenda AFCON, tumepatia kule kule kwao. Kwa hiyo ukiangalia Uganda tumeweza kuwafunga kwao, wamekuja kutufunga kwetu. Kwa hiyo ukiangalia history ni sio nzuri kwa timu ya taifa tukiwa away, tukiwa nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hicho unachoniuliza madam, mimi naamini kabisa mwalimu anaweza akakifanyia kazi na wachezaji wetu wakawa sawa, na mechi ya Guinea tukapata matokeo.
Sam, kwa kumalizia, benchi la ufundi, mwalimu kaimu kocha mkuu Hemed Morocco na wasaidizi wake wafanye nini sasa ukiachana na mambo ya kwenye uwanja?
Mimi naamini kuna ukimwangalia mtu kama Julio, ukimwangalia Mgunda, ukimwangalia na Amri Kiemba pamoja na Morocco, hawa vijana wote wanawafahamu, wanawajua toka watu wanaanza kucheza mpira baadhi yao. Mimi najua kuna kitu ambacho leo wamekiona. Kwa hii ni timu kubwa ambayo wamecheza nayo. Huu uwezo ambao wameonyesha kwa DR Congo, tukienda kuongeza kwenye mechi kama ya Guinea, mimi naamini tunaenda kupata matokeo bila shida yoyote.
Shukran sana.
Asante sana bro.